Nilikwambia kuwa nitakuwa naidadavua na kuingia ndani kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa sababu mle ndani mimi naamini kuwa tunaweza tukaona fursa ambazo tunaweza tukizifanyia kazi na sisi tukatoboa mwaka kabla haujaisha. Hii ya leo ambayo nimeipata sio really fursa, lakini ni habari njema. Hii hapa nimeona ni kuhusiana na budget ya elimu yaongoza kwa ukubwa. Nikaona elimu ni kitu ambacho kinatugusa moja kwa moja. Kama sio sisi directly, basi mtoto wako au ndugu yako au mdogo wako au kaka yako au mtoto wa shangazi au jirani yako, yani inatugusa either directly au indirectly, lakini inatugusa moja kwa moja. Nimeona kuwa budget ya sekta ya elimu na mafunzo imeongezeka kutoka trilioni 4.72 mwaka, hii ilikuwa ni mwaka 2020 2021, hadi trilioni 6.16 mwaka 2024 2025. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 31 ambazo kwa hela sasa, kwa fedha ni trilioni 1.44. Budget ya elimu na mafunzo ndiyo budget kubwa kuliko zote, kama ulikuwa hujui, ikifuatiwa na budget ya of course Wizara ya Afya, na huku nishati na kilimo zikifuatia. Ukubwa wa budget hii hapa umesaidia kukuza na kuimarisha miundombinu ya elimu, kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundisha pia. Na hii budget imeongeza fedha za mikopo pia ya elimu ya juu kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 787. Si unaona boom imeongezeka eh? Pamoja na fedha za elimu bila malipo kutoka bilioni 312 mpaka bilioni 796. Kwa sababu watoto wetu wakiwa comfortable huko shuleni au mashuleni wanakuwa akili imetulia, ina maana wanakuwa wanaelewa, yani uelewa unaongezeka, anakuwa na focus zaidi kwa sababu ana shibe au anakuwa yuko kwenye mazingira mazuri, inasaidia sana. Alafu pia kupitia hii budget, kama uliona ni mwezi mmoja uliopita, tuliona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alienda kufungua au kulaunch shule za amali. Ni shule za wasichana zile, shule za amali zilikuwa nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo akafungua sehemu moja kwa niaba ya, kwa hiyo ina maana at least watoto wetu watakuwa hawaishi kwa wasichana wakazi wa ndani, kwa sababu anakuwa amekosa mafunzo ya kujifunza. Ile kwanza nao pia itasaidia sana, kwa sababu hata akikwama kwa namna yoyote ile, labda kwa kutoweza kutoa ada tena au kulipia ada tena, ina maana yale mafunzo ya ambayo atakuwa ameshayapata pale, anaweza akaenda akaanzisha kabiashara kake mwenyewe, akaweka hata hapo nje ya nyumba na akauza na maisha yakaendelea, kuliko kufanya kazi ambazo zinakuwa hazina hadhi kwa mwanamke na kadhalika. Hii nimeipenda sana, nikaona ni share nawe ili pia tuweze kufurahia pamoja. Ni jambo la kufurahia kwa kweli. Nitaendelea kuidadavua hii ilani na nitaendelea kukuambia fursa ambazo nitakuwa naziona humu ndani ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele.